Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Uwepo wake ndani ya kikosi, na mara nyingi huwa nawish sana kuwaona wakicheza wote kwa pamoja. Ubavu wa kushoto unampata Mutale, ubavu wa kulia unampata Kibu Denis, namna ambavyo wanaweza wakawa wanamchosha mpinzani. Inawezekana bado hatujawaona kwenye ubora wao kwa namna ambavyo ya kuweza kupambana, lakini inawezekana ikawa ni moja kati ya silaha kubwa sana katika upande wa kikosi cha Simba. Baada ya kutoka Mutale ameingia Awesu Awesu, kwa namna gani ambavyo alizitumia dakika 15 za kipindi cha kwanza, namna ambavyo alikuwa anaipeleka timu, nadhani kuna utofauti ambao alokuja nao ukiachana na kasi ambayo alikuwa anaimisi ya Joshua Mutale, lakini Awesu alikuwa ni mbunifu zaidi katika upande wa kila maeneo. Kwa hiyo naamini bado wana timu nzuri na wana timu ambayo ni imara, na nilikuwa na wish sana kuweza kumuona Awesu akirejea katika upande wa kikosi cha Simba, na ameweza kurejea. Na nilizungumza toka mwanzo nikasema kuna nafasi naiona kwa upande wa Awesu Awesu. Binafsi sijajua kwa mitazamo ya watu wengine, ukiniwekea Jean Charles ambaye ni MVP wa ligi ya Ivory Coast na Awesu Awesu kwenye eneo la namba 10, bado nitaopti kuondoka na Awesu Awesu kwa ubora ambao alikuwa nao.
Kwa hiyo kwa comment yako Awesu Awesu na Jean Charles Ahoua, Awesu ni bora.
Inawezekana Jean Charles akawa ni tapeli.
Eh?
Inawezekana akawa ni tapeli, lakini Awesu Awesu
Hey, Juma umeenda mbali.
Kaondoka nayo hii.
Juma umeenda mbali.
binafsi ninavyomuona, yani zile dakika 45 60 za Awesu alizozicheza, achana na assist ambayo kaitoa Jean Charles, ndio kwa
Yaani wewe mtazamo wako.
Sasa unaachana nao vipi na kati ni ya kwake?
Ni assist ambayo alitoa kwa Che Malone Fondoh, si ndio? Ila kiuchezaji na kimajukumu alikuwa anaifanya timu inanyumbulika kwenda kwenye eneo jingine. Unajua baada ya Awesu kuingia timu ilibadilika sana. Tukaanza kuona timu inashambulia, mipango ya timu unaiona tofauti na Jean Charles. Yaani kuna vitu vingi sana. Kwa nini anatajwa Debora Fernandez kwamba ni moja kati ya usajili bora? Kwa nini atajwi Jean Charles ambapo wakati timu iko pre-season alikuwa anafunga sana na kila mmoja alikuwa anasema sasa huyu ndo mchezaji bora kwenye upande wa kikosi cha Simba. Lakini kwa nilivyomuona kwenye hizi mechi ngapi ngapi, nahitajika sana kuweza kumpa muda, kitu ambacho kimekuwa tofauti kwa upande wa Awesu.
Okay.
Awesu kwanza amechelewa kuingia kambini na hapa katikati bado pia alikuwa na matatizo, lakini angalia ameingia kwenye mechi ya jana, ameenda kufanya kitu ambacho kiko bora zaidi. Lakini natamani zaidi nione Simba itakaokutana na timu ambayo itakaokuwa na push zaidi kwenye kushambuliwa, nione katika defense yao wameimarika kwa kiasi gani. Tabora jana hawakuwa na hatari kubwa sana kwenye zile dakika 90, licha ya wachezaji wao wengi wa kimataifa kufungiwa, na nditamani pengine ingekuwa ni timu ambayo kamili, kuna kitu cha pekee ambacho tungekiona. Wamemkosa Elite Makambo, Yakuba Son, Morris Chuku kwenye eneo la midfield. Naamini kama wangewapata huko wakati mmoja tungeshuhudia mechi ambayo ingekuwa na burudani ya kutosha zaidi.
Well, nimalize kwa kuangalia ukurasa wa kwanza wa Mwanaspoti. Wamesema Gamondi acharuka, ataka bao nyingi, amtaja Chama, lakini wameandika pia Manula anatakiwa haraka langoni. Ni taarifa nyingine ilikuwa kwenye gazeti la Mwanaspoti, na taarifa hii inatufanya sisi tumalize kwenye gia yetu ya kwanza. Tuende tukaipull gia nambari 2 ambapo tunaangalia yaliyojiri kimataifa. Ni gia nambari 2 na niendelee kukumbusha kwamba kupitia PMBet unaweza kujishindia gari aina ya Toyota Harrier, Nissan X-Trail pamoja na pesa taslim. Nenda kacheza slot za casino kuanzia shilingi 500 peke yake. Ingefanya uingie kwenye hii draw. Hizi zawadi ambazo zinatoka kila siku ni aidha iwe Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ama Jumapili. Hizi siku zote zawadi zinatoka. Itoke pesa, itoke Harrier ama itoke extra. You never know lini itatoka nini na siku gani kitatoka kipi. Kwa hiyo cha kufanya ni kuhakikisha kila siku unaenda kucheza slot za casino za PMBet kwa wingi kadri vile wewe unavyoweza kuanzia shilingi 500. Sasa bwana, kuna watu washachapika huko mapema kabisa.
Wapi?
Watu wanazungumzaga maneno mengi, wanasema mishaga midomo, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza washachapika. Chelsea na Manchester.
Pole sana.
Spurs anacheza leo?
So what? Ah.
Nimestili tu, anasema pole sana, Spurs anacheza leo.
Siwezi kutia aibu mimi.
Goli 2-0.
Na wakubwa wote wameshinda.
Eti.
Kasoro mmoja tu.
Wakubwa wote. Madrid kashinda jana.
Yaani kwenye ligi kuu
Lakini
Ah, sawa.
England hajafungwa.
hajafungwa.
Hajafungwa sawa.
Wewe kwa nini ufungwe nyumbani?
Ni football.
Hapana.
I do believe kila kitu kinaweza ikatokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo binafsi siwezi kuwalaumu sana Chelsea, lakini
Unajua kwa nafasi ya ngapi?
soma msimamo.
Nikutajie?
Sawa, nafasi ngapi?
17.
Michezo mingapi? Michezo mingapi?
Mchezo mmoja
Haya vitu vinalaa sana.
Sawa, ndio maana namuuliza hivyo.
na mnadaiwa goli 2.
Sawa. Hamna shida. Vina muda basi.
Muda lazima uwepo. Kwa nini muda usiwepo? Mimi nimependa kitu kimoja.
Maskini, hana hata cha kuongea.
Mateo Kovacic amefunga, ni kijana wa nyumbani pale pale Stamford Bridge. Baada ya kutoka Real Madrid alienda kujiunga na Chelsea, ambapo kuna muda walimuona kwamba hafiti, si ndio? Wakamuuza kwenye upande wa kosi cha Manchester City. Alienda kuweka msumari wa pili Erling Haaland, na pengine tunaweza tukamshuhudia pia akiwa kwenye ubora wake ule ule. Nadhani ameendeleza pale pale ambapo alipoishia. Ukikumbuka mechi ya mwisho aliweza kuscore mechi ya mwisho ya ligi, na ameweza kuanza vyema tena kwenye mechi yake ya kwanza, amefanikiwa pia kuweza kuscore goli lake la kwanza. Na uona ni ubora ambao pengine atakaoendelea nao kuwa nao. Pia tukiomba sana uwepo wa Kevin De Bruyne kwenye upande wa kikosi, kina Phil Foden kwa ajili ya kumtengenezea nafasi nyingi zaidi ya magoli. Erling Haaland ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wanakuwa na performance bora endapo timu inapokuwa inamiliki mpira, lakini kama timu inapokuwa haimiliki mpira huwezi ukauona ubora wake. Kwa hiyo naiona ni Man City ambayo kwenye mechi ya jana imeendeleza pale ambapo ilipokuwa imeishia.
Okay. Tunaona wapi Chelsea? Maxi.
Msimu huu top 3 yumo.
Unaota wewe.
Sasa si msimu huu umeniuliza, sasa si maoni yangu.
Sawa. Sawa sawa basi.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa na majibu yenu.
No, basi. Basi. Tusamehe bwana, tusamehe sisi. Sasa gazeti la Mwanaspoti wamesema ni kama Messi. Kama
Messi.
Messi.
Messi. Huyu ni Bukayo Saka bila shaka. Arsenal dhidi ya Wolves. Okay.
Arsenal alishinda ngapi mechi? Mechi iliyopita alishinda ngapi Arsenal?
Arteta
Mechi ya Arsenal. Alright, let me see.
Alishinda
Let me see.
unajua alichoshinda wapinzani wako?
goli 2.
Shinda goli 2.
Unajua siku mechi zilikuwa zinachezwa nyingi sana kuliko kalili matokeo.
Na ulikuwa uwanjani pia.
Hapana.
Alikuwa uwanjani?
Alikuwa Jumamosi.
Hapana, mimi siku ile mimi nilikuwa naitazama mechi ya, nilikuwa kuna mechi nyingi sana siku ile.
Yes.
Sababu ndio siku Yanga alikuwa anacheza, Barcelona alikuwa anacheza, Al Nassr alikuwa anacheza.
Shangilia ya Bukayo Saka imekuwa tofauti msimu huu.
Ah.
Yes, baada ya kufunga goli alienda kufanya hivi kama vile anavyofanyaga pia Lionel Messi. Na Arteta akazungumza akasema kwamba shangilia Bukayo Saka ni vitu ambavyo mara nyingi huwa wanafanya wachezaji wakubwa, akamtolea mfano pia Lionel Messi la Pulga.
Kwani maana yake ni
Yeah.
Siwasikii kelele nyingi sana. Yes, kwa akatolea mfano huo akasema wachezaji wakubwa wengi mara nyingi huwa wanashangilia kwa aina hiyo ya yes, Chama, Clatous Chota Chama, wachezaji wakubwa ambao nadhani Arteta alikuwa anajaribu zaidi kuweza kuwa mention, lakini baada ya Madrid pia kuweza kusawazishiwa pia goli, Mallorca pia walishangilia staili hiyo.
Chama naye anafanyaga hivyo.
Jamaa alifanya hivi afu akawafanyia hivi kuashiria kwamba yani hawasikii lakini pia hawaoni.
Hawaoni vizuri.
Yes. Kwa hiyo naamini umekuwa pia ni mwanzo mzuri kwa upande wa Bukayo Saka, na ni moja kati ya Waingereza ambao wamedumu kwenye piki kwa muda mrefu. Huu ni msimu wa 3 wa 4. Performance ya Bukayo Saka nadhani imekuwa kwenye piki bora zaidi. Na hii pia inawezekana ikawa ni room kwa timu kubwa kuweza kumwangalia Bukayo Saka. Siamini kama akiwa na klabu ya Arsenal, ile moja ya ndoto ya wachezaji kumaliza msimu akiwa na mataji makubwa inaweza ikatimia. Otherwise abadilishe upande mwingine kama alivyofanya pia Kylian Mbappe. Kwa Arsenal pekee, huu ni msimu wa 4 kwa Mikel Arteta, huioni timu kama ina vision ya kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo naamini atafute challenge sehemu nyingine pia msimu ujao.
Sawa bwana, sisi.